Tanzania imebarikiwa kuwa na watu wenye vipaji vya aina mbalimbali. Kuna watu wana vipaji vya kusakata kandanda, kukimbia, riadha na kuimba. Wapo pia wabunifu wa sanaa mbalimbali wakiwemo wanamitindo ambao vipaji vyao hivyo huwapatia riziki na kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Mbunifu maarufu wa mitindo hapa nchini Tanzania, Mustafa Hassan Ali, kwa kuthamini kazi ya wasanii hawa, alianzisha jukwaa la kuwakutanisha wabunifu wa mitindo maarufu kama Swahili Fashion. Mwaka huu jukwaa hilo limetimiza miaka 10 tangu lilipoanzishwa na limefanikiwa kuwa na wabunifu pamoja na wanamitindo zaidi ya 30. Wanamitindo wakongwe zaidi katika jukwaa hilo ni Martin Kadinda na Jamila Velaswai ambao wanasema jukwaa hilo limewafikisha mbali. Wanasema wamejulikana kimataifa na jukwaa limefanya biashara zao kubadilisha maisha yao. Huyu hapa ni Jamila Veraswai ambaye anasema mitindo na ubunifu wake kwa kipindi chote unakwenda na wakati kama anavyosema.
Huu ni mwaka wangu wa 10, lakini kila mwaka huwa naonyesha dhani vitu tofauti. So yaani mwaka huu nimeamua kufanya yaani kudesign vitu vilikuwa nilio design miaka yote 10 ni, lakini nimezi update kwa kitu kipya.
Ni kitu gani ambacho umekiweka kipya? Maanake unasema umejumuisha vitu vyote vya miaka 10 ambayo umeonyesha.
Yale mavazi tuseme yaliyokuwaga kama best sellers, zile style nilizozipenda, ndio hiyo ndio nimezijumlisha.
Ni yanakuwa na ya Kiafrika zaidi au wewe unajikita wapi?
Yaani na balance ya both African na Western, lakini nimebase sana kwenye Western according to sema popular demand. Yeah.
Na kwa jinsi ulivyofanya kwa miaka hiyo 10, labda pengine umefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli nimekuwa yani kama soko naona sasa hivi niko mbali nikicompare na miaka 10. Pia network ya watu nawajua kwenye hii industry ya fashion pia imekuwa. Yeah.
Na vipi unashindana vipi na design au tuseme nguo za nje ya Tanzania ambazo pengine zikitoka China wakati mwingine zinauzwa kwa bei rahisi sana?
Bei zangu ziko tu nani ziko poa. Sina nani bei kubwa sana nani kwenye nguo. Bei zina balance katika yani jinsi nitavyo sema gharama nitavyogharamia nani materials, ndio hivyo hivyo nitakuja kufanya costing mwishoni yani ya nguo.
Ni upi mwelekeo wa fashion industry katika Tanzania?
Inakuwa sasa hivi kama ukiangalia Swahili Fashion Week inakuwa na watu wana skill. Kama leo asubuhi nilikuwa naangalia kwenye social media, it has got a big follow up.
Lakini hiyo inatafsiri nini? Una kipato kimeongezeka au ni nini hasa unaangalia?
Naweza kusema each, yani sema generation inakuja sasa wanafuatilia sana mitindo ya hapa hapa ndani.
Kwa hiyo maanake soko limepanuka.
Ya linaanza kupanuka.
Juzi kulikuwa na semina, sijui kama ulihudhuria, watu wanazungumza kuhusanisha jinsi gani pengine fashion inaweza kuingia katika viwanda vya Tanzania. Labda nyinyi hasa kama ubunifu, hiyo mnaipokeaje hasa wakati tukihubiri zaidi Tanzania ya viwanda?
Nadhani tulishaanza hiyo tangu tuanzishe Swahili Fashion Week, tulikuwa pole pole tunaanza kujifunza mambo ya jinsi ya kwenda kuelekea kwenye viwanda.
Nguo zako ziko katika aina gani? Zinavaliwa na watu aina gani na pengine wakati gani? Na kuna wengine wanasema hizi bwana wakati wa baridi, wakati wa kiangazi, hizi za kina mama, hizi za watoto. Wewe nguo zako unalenga wapi?
Na design kwa ajili ya tuseme mazingira yetu hapa pa ya joto, kwa wakina mama, wakina dada wanaopenda vitu vilikuwa yani mavazi yaliyokuwa simple. Yeah, tuseme yeah, simple.
Okay, na rangi gani unazipenda na unatumia material kutoka wapi? Tanzania au unaweza kuleta kutoka nje?
Sinunuagi nani materials zozote kutoka nje. Kila kitu kinapatikana hapa hapa Tanzania. Sema yani nanunuaga yani kwenye soko la hapa hapa Tanzania. Design zangu zinakuwaga simple. Kila mwaka inategemea na trend ya mwaka kesho.
Ndio na yani nafanya kwanza utafiti za rangi na also style line kabla sijaanza ku nani design chochote.
Kwa hiyo mwakani tutegemee nini? Maanake unajua Swahili fashion ya 11 inakuja.
Yeah, yani tayari tuko Disemba. Sema hizo nazo ninaonyesha leo, yani naonyesha leo ni za kwa ajili ya mwaka kesho.
Mashabiki wako na wateja unawaambia nini?
Waendelee kusupport Swahili Fashion Week, waje kwa wingi, wanunue ticket, waje kuona jinsi talents za madesigner Tanzania.
Siku ile bwana, kulikuwa na maneno mengi nasema, hii fashion week ni kwa ajili ya wazungu. Wewe unakubaliana nayo kweli?
Hapana, sikubali nayo. Hata sio Afrika tunaweza
Kwa sababu nikiona hata kwenye majukwaa pale wale watazamaji mashabiki wengi ni wazungu.
tuseme tu labda ni marafiki wa madesigners wengine, lakini sio sana.
Hivi inawezekana mkaonyesha mitaa kama Manzese kweli?
Security ipo. Tunahitaji any sehemu iko kama hapa nani makumbusho iko ni center of nani ni location ilikuwa ideal, so watu kutoka maeneo yote ya Dar es Salaam wanaweza wakafika.
Hebu shuhudia ubunifu wa Jamila Veraswai.
Martin Kadinda anasema ameamua kuja na vazi la kaptura ambalo linaonekana kusahaulika katika jamii ya Kitanzania, lakini safari hii amerejesha jukwaani ili kuwakumbusha wavaaji.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa fashion industry ndo kwanza tumekuwa na mtoto ambaye ndo huyu amekuwa kwa miaka 10, maanake tayari tushafika sehemu mbaya, mbaya sana tukisema maanake tuko sehemu nzuri ambayo competition imekuwa ni kubwa kwa watu wengi. Utaka kuangalia kwa mwaka huu tuna madesigner karibia Afrika nzima wamekuja. Kwa hiyo itamaanisha kwamba tayari show imeweza kusika, tumeweza kuitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake tunaingiza watalii, serikali inajipatia kipato chake na pia Watanzania wanapata exposure kutoka kwa wabunifu wengine ambao wanashafanya vizuri. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mustafa kuona hii opportunity na napenda aendelee kuiendeleza, ni sio leo ndo mwisho. Siku zote zinazokuja tuendelee kufanya kitu kizuri kwa sababu Tanzania ni ya kwetu na tunaijenga kwa viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo ndio kutengeneza nguo. Cha kwanza ninachofikiria ni kuweza kupanua wigo mkubwa kwa wabunifu wengi kwa zidi kuzaliwa Tanzania, kwa sababu ukitaka kuangalia kila mwaka kunakuwa na wabunifu chipukizi ambao baada ya mwaka mmoja unaweza kuona kiweza kutengeneza collection yao ya pisi 12 ambao ni kazi kubwa sana kwa mbunifu. Kwa hiyo inamaanisha tunaamini kwa miaka inayokuja tutazidi kuwa tunatengeneza product nyingine na nyingine na nyingine. Kwa miaka yote sio kina Martin Kadinda au Mustafa Hassanali, waje na watu wengine ambao wataitangaza nchi zaidi.
Nimeona leo umeonyesha umekuja na kaptura, ulikuwa unamaanisha nini? Ni kitu ambacho kimesahaulika wewe.
Tanzania ni watu, tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujivunia. Tushavaa sana suruali, tushavaa sana wanasema zile nini, misuli. Kwa hiyo nimegundua kama kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinasahauliwa. Kwa hiyo tunavyovirudisha kwenye fani, it means tunakuwa bado tunaendelea kupita mle mle ambao tumepita kwa miaka yote. Yaani mababu zetu walikuwa wanavaa, kwa nini sisi tusivae?
Kwa hiyo tutegemee nini pengine hiyo Swahili Fashion ya 11 inaweza kuja na kitu tofauti ya hicho?
Martin Kadinda ni mtu kwanza ambaye kikubwa ambacho mimi na focus ni kuzalisha wabunifu wapya chipukizi. Hilo ndo kubwa, kuwasaidia kuweza kuonekana. Na kwenye ubunifu wangu kila siku nasema msanii ni kama tunda, usipomla kama chakula utamla kama tunda. Kwa hiyo ni ndizi, yani msanii ni ndizi, usipomla kama chakula utamla kama tunda. Kwa hiyo Martin Kadinda ataendelea kuwapa vitu tofauti tofauti kila mwaka. Cha kwanza napenda kuahidi kwamba Martin Kadinda hataweza kuangusha. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka na najua nini nakifanya katika tasnia. Kikubwa ni kuwaomba wazazi waweze kuwatoa watoto wao waweze kujifunza hii fani, kwa sababu sio kila siku utakuwa mimi, sio kila siku atakuwa fulani. Waje vijana wengi tuweze kuinua industry. Unajua kikubwa katika dunia ya sasa ni chakula, mavazi na nini na afya njema. Kwa hiyo ukishaweza kuwa unavaa na kupendeza, then you are good.
Hii zana ya viwanda mnaifikiriaje hasa kama nyinyi watu wa ubunifu?
Cha kwanza ninachoweza kusema kwamba viwanda ndo vinaanzia. Hata kuwa na mashine mbili tu pale nje ya nyumba yako tayari hicho ni kiwanda, kwamba unazalisha vitu. Kwa hiyo naamini kwa serikali hii na mkazo ulioiweka itatusaidia vijana wengi kuweza kujiajiri, tusiweze kusumbua tena serikali, tuweze kuendesha maisha yetu wenyewe.
Hebu shuhudia jinsi ubunifu huu kutoka kwa Martin Kadinda.
Sio hayo tu walionyesha umaridadi wao katika ubunifu, lakini kuna wabunifu wa urembo. Nazungumzia wale wenye kupenda kujipamba kwa hereni, mikufu na urembo aina mbalimbali. Nakwambia Swahili Fashion ndio mahali pake, kama anavyosema mbunifu huyu Gloria James.
Tuambie ni nini hasa unaonyesha
Okay, naitwa Glory James. Mimi ni mwanzilishi na designer, yani mbunifu kwa AfriPosh Designs ambao ndo jina la brand yangu.
na ni vitu gani ambavyo unatengeneza?
Tunatengeneza jewelry, yani mikufu, hereni, cheni na accessory nyingine ambazo zinatumia shanga na African materials kama hizo makonokono and different African prints.
Ujuzi ule upata?
Ujuzi huu niseme ni kwamba tu ni ule nimezaliwa nao, tuseme ni kipaji. Sijafundishwa na mtu, actually ni kipaji.
Okay, wasichana wengi sana wana vipaji kama hivyo, lakini wanajificha ficha, labda pengine wao una ujumbe gani kwa?
Ujumbe wangu ni kwamba ili waweze kusaidiwa inabidi waonyeshe vipaji vyao. Kwa ukijificha hamna mtu atajua una kitu gani, lakini kile kujionyesha unafanya nini, unajaribu, pale unaweza kupata msaada.
Lakini kwa jinsi kwa siku hizi tatu kwenye maonyesho haya watu wananunua pengine urembo wako,
Watu wananunua sana, yani wananunua kweli.
kwa hiyo una matumaini gani?
Nina matumaini kwamba kupitia hii Swahili Fashion nimeweza kujuana na watu, nimeweza kujifunza na pia nimeuza. Kwa hiyo nimetengeneza pesa, nimejuana na watu, nimetengeneza ile connection na watu mbalimbali ambao wengine ni designers na wengine ni wateja. Na pia nimejifunza vitu watu wengi, designer wengine wanafanya nini kwenye vitu kama hivi, kwenye maonyesho kama haya ya fashion.
Na vipi unatumia mitandao ya kijamii pengine kuwasiliana na wateja?
Yani natumia sana mtandao wa kijamii sasa Instagram ndo niseme ndo mahali ninapouzia, ambao ninatumia AfriPosh Designs kwenye Instagram.
Lakini pia wapo wabunifu wengine wa nguo, na wao pia hili ni jukwaa lao la kuuza nguo. Beatrice Henry anasema jukwaa hili la Swahili Fashion limesaidia kupanua soko lake la nguo.
Kwa majina naitwa Beatrice, mimi ni mbunifu na nimekuja kuonyesha kazi zetu hapa. Hizi ni kazi zetu ambazo tunafanya kwa mikono yetu. Hizi bidhaa zimetengenezwa hapa katika duka la Kinji. Mimi pia ni msaidizi wa, yani nasaidiana na timu ambayo tunatengeneza hizi nguo, anaitwa Mkwandule Sons, jina la bidhaa zetu hizi.
Kwa nini mmeingia kwenye ubunifu wa nguo kama hizi?
Tumeingia katika ubunifu wa nguo kama hivi kwa sababu watu wanapenda kwenda na fashion. Ndio maana tumeona bora tuende na nani tufanye biashara nani ya ubunifu.
Okay, ni nguo za aina gani pengine nyinyi mnazitengeneza?
Actually tunatengeneza nguo za aina zote. Tunatengeneza za tradition, tunatengeneza za wedding, tunatengeneza nguo za kawaida casual. Kama unavyoona kuna suti hizo. Nguo tofauti tofauti.
Na katika uuzaji wa nguo zenu ni zipi hasa ambazo mnauza sana?
Nguo tunazo sana hapa ni zile ambazo za kawaida ambazo unaweza kuvaa sehemu yoyote, sio za harusi au za kwenye masherehe, lakini zile nguo za kawaida zile casual ndio tunauza sana.
Mnaweza kushindana kweli na nguo ambazo zinatoka China?
Yeah, tunaweza, why not?
Ehe.
Tunaweza.
Ushindani ukoje sokoni?
Sio, ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa. Sababu hata hapa ukiangalia, yani hapa yenyewe ushindani ni mkubwa kwa kweli.
Okay, vipi katika siku tatu hizi pengine mmefanya biashara?
Yeah, kwa upande wetu sisi nashukuru Mungu tumefanya. Siku ya kwanza tumeweza kuuza, siku ya pili pia na leo pia tunashukuru Mungu tumeweza kuuza.
Mna matumaini gani na hii industry ya fashion hapa Tanzania?
Tuna matumaini makubwa kwa sababu kwanza tumepata connection kuja hapa tu kuweka hivi bidhaa yetu, tumepata connection ya watu. Alafu huyo mwenzangu ambaye nafanya naye kazi ana showcase huko ndani. Kwa hiyo yani kadri tunavyozidi kuja kujitangaza kama hivi tunapata connection. Kwa hiyo tunazidi kuwa na wigo mpana zaidi.
Okay, kwa hiyo ataenda kuonyesha hizi nguo.
Yeah, anafanya showcase ndani kwa ataonyesha kule.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kulwa Mkwandule na jina ambalo tunatumia ni Mkwandule Sons.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini naona nguo zenu zinakuwa na marembo mengi sana. Kwa nini?
Ni too common sana eh?
Yaani naona urembo mwingi, rangi rangi nyingi. Kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya hivi kwa sababu wateja wetu wengi ambao wanakuja kununua hapa sana sana wanaotoka nje wanapenda nguo ambazo zina yani material ambayo ina mchanganyiko mchanganyiko. Ndio maana tumeweka nguo zetu zina marembo marembo mengi.
Swahili Fashion mwaka huu limejadili umuhimu wa ubunifu katika maendeleo ya viwanda nchini, hasa katika semina iliyoangalia umuhimu wa ubunifu katika kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano, Tanzania ya viwanda.
Nywele hapa. Kwa hizo ambazo sasa hivi tunaita ni fashion za si mavazi, si za aina gani. Kwa hayo yalikuwepo, yanarudi kwa staili zake tofauti. Sasa ni muhimu pengine wewe na timu zako watu 31 ulionao wale au makundi 31, na bahati mbaya Zuku ameua zile clusters ambazo tulianzisha zingekuwepo tungezitumia hizo kwa kusanya hawa watu waende kwenye maeneo tofauti ya nchi yetu wajifunze yale ambayo yaliyopo kwa maana kwamba vazi moja nimelisahau. Sisi mama zetu kwa watoto wadogo walikuwa akitoka nje anajivuna kwamba sasa yeye ni mama, anapendeza. Alikuwa anavaa sio nguo tena, ilikuwa ni gamba la mti limepondwa pondwa vizuri, anavaa kipande hapa na kiunoni, basi huko tubakani yote kweupe, hamna kitu. Na yenyewe ilikuwa ni fashion. Na ukiangalia kimono kimono wala Japani, that's what they do. Lakini tunachekelea sisi kuangalia ile, hatutaki kuchekelea kuangalia hiyo ambayo walikuwa wanavaa mama zetu zamani. Sasa kuna haja ya kufanya tafiti za kina, tujue hizo fashion, wanasema fashion ni kitu gani? Ndio maana nimekuuliza swali, ni kitu gani na tufanye nini ili kuweza kuwafanya ndugu zetu vijijini wajue na waweze kuitumia kama tunavyotarajia.
Ningeanza kwanza kuangalia textile industry kwa uelewa wangu ninavyoiona, kwa sababu nikiangalia sana textile industry kwa Tanzania tunaangalia sana au tumebase sana kwenye kanga na kitenge, lakini ukiangalia textile as fabric na vitu vingine, it's more than kitenge na kanga. Kwa hiyo nashindwa kupata na nashindwa kuwa na the same page ambapo fashion kama fashion ina meet industry, bado sijapata hiyo the same page. Kwa hiyo tukiangalia fashion, ni tunasema fashion ni it's cyclic, kwamba inakuwa ina repeat after some time. So ukiangalia kwa nini inakuwa ina repeat, lakini unakuta sio kitu kile kile, ni kwa sababu kuna some changes sana sana kwenye teknolojia na fabric au na material. Kwa hiyo vile material yanavyo change ndo na teknolojia ndo tunapata ile fashion change. Lakini ukweli ni kwamba that's why kuna mwongeaji mmoja amesema kwamba kulikuwa kunavaliwa vitu wakati wa miaka 60 ambayo sasa hivi vipo. Ni kweli fashion inakuwa inajirudia, lakini kitu kinacho change ni teknolojia na fabric kama nilivyosema. Kwa hiyo napata shida sana kwa pale napowafikiria ma designers wa Kitanzania, kwa sababu sijui ni kwa sababu tunataka kuwa wazalendo au vipi, lakini kunakuwa na shida sana pale unapofikiria fashion ya dunia na ukicompare na fashion ya Tanzania, kwa sababu ukiangalia fashion ya dunia sasa hivi material inayotumika is more than kitenge na kanga. Kuna material tofauti sana, material fabric nyingi sana ambazo ziko sokoni. Na unapokuja kwa wale madesigner wa Tanzania unakuta wako limited na hizi na upatikanaji wa fabric. Kwa hiyo sijui kama atatuambia Mr. Sanali kama shida ni wanakuwa wana come across hiyo shida ya upatikanaji wa material fabric na ukicompare na material yaliyoko Tanzania. Kwa hiyo sijui kama ni swali au ni suggestion kwamba serikali au viwanda vya Tanzania vinatakiwa kuangalia hii textile industry more than kitenge na kanga, ili kuwapa uwanja mkubwa au ma designer wa Tanzania Kupata ile choice na designs mbalimbali za kuingiza sokoni.
Makala haya yameandaliwa na Malio Cheto na kusimuliwa nawe na Nyambona Masamba.